Kwa jina langu naitwa Ezekiel Salumu Manula, ama naitwa Asani Salumu Manula, ni kaka yake na Aishi Salumu Manula. Nimeokoka na mpenda Yesu. Jina big name, jina kubwa, nilikuwa naitwa Profesa Dr. Mtimkavu, lakini nampenda Yesu, ameniokoa kawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimependa leo kuja kuwasalimia, ni mwaka wangu wa tatu ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Nimeona kuna mtu kapiga makofi sana kwa alivyosikia Manula. Huyu shabiki wa Simba eh? Sasa huyu alikuwa ni mmoja kwenye kamati ya ufundi, alafu ni mwenyekiti wa wachawi Africa Mashariki na Kati ni huyu. Wale ambao mliwahi kwenda Sabasaba mkaona kichwa kinaongea kwenye sahani, ndio huyu alitengeneza hicho kitu. Kwa hiyo amekutana na Yesu, tulikuwa tunahubiri pale Keko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Haleluya. Twende sasa kwenye maneno ya Mungu. Fungua kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Nitasoma katika jina zuri la Yesu Kristo. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akainuka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata. Tumesoma kitabu cha Marko, habari ya Yesu Kristo alipokuwa duniani. Moja ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya ilikuwa ni kutangaza habari ya Yesu, kufungua waliofungwa, walioonewa na kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaeleza aliingia mji unaitwa Yeriko, na alikuwa anaelekea Yerusalemu. Alikuwa anawahi kipindi cha Sabato ya Wayahudi. Biblia inaeleza ya kwamba kuna mtu alikuwepo kipofu. Nilikuwa najaribu kuwaza kwamba mtu huyu alizaliwa na wazazi wake. Yamkini wazazi hawakuelewa walipokuwa wamemzaa, lakini kadiri alivyokuwa wakaelewa ya kwamba mtoto wao ni kipofu, haoni. Na Bartimayo akakua. Kadiri anavyoendelea kukua, akawa anajielewa kwamba yeye ni kipofu. Na mwanadamu Mungu amemuumba katika mfumo mitano ya fahamu. Kwa hiyo mfumo mmoja ulikuwa haufanyi kazi, ambao ni kuona, macho. Kwa hiyo hata kama ungetaka kumtendea jambo baya Bartimayo, usingelijificha, ungelifanya kwa sababu haoni. Hata kama ulitaka kumwekea sumu Bartimayo, Usingejificha, ungemwekea mbele yake kwa sababu aoni. Hata kama mnawekewa chakula, ungekuwa unachakua vinono, yeye haoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema huyu mtu inavyomzungumzia ni mtu mzima. Kwa hiyo alikuwa akafika mahali akajiajiri, na Biblia inataja sifa yake kubwa ni mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa aidha anapelekwa na watu pale kwenye kijiwe chake, alijitengenezea mazingira hayo ya kwamba hapa anakaa apate riziki, apate 200. Kuna wakati mwingine alikuwa apati, na alikuwa akikaa anasikia jinsi Yesu anayoyafanya, watu wanasimuliana. Kadiri alivyokuwa anasikiliza, kuna kitu kilikuwa kinaamka ndani yake, kinajenga imani ya kwamba huyu Yesu anaweza akafanya mambo makubwa. Yamkini alisikia kuna watu wanazungumza, Yesu uko Galilaya akafanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anasikia, imani yake ikawa inajengeka. Tunaenda sawa sawa. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo alikuwa anasikia shuhuda zilizokuwa zinaendelea, anasikiliza, lakini anawaza namna gani ambavyo atakutana na Yesu. Hakuweza kumuona. Kwa hiyo kikwazo chake ilikuwa hawezi kuona, na hata hakijaribu mbinu nyingine hawezi. Kwa hiyo siku hiyo Yesu anapita. Biblia inasema alikuwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Kwa hiyo idadi haijasemwa. Akapita kwenye eneo lake. Bartimayo akawa anasikia kishindo. Yamkini wale watu walikuwa wanatembea huku wanaongea, wakisimulia matendo makuu, wakisimulia miujiza aliyoifanya Yesu. Nikajaribu kuwaza tu, akaenda labda akafika mahali akaona, mbona leo sidondoshewi senti? Na Bartimayo anajulikana ni kipofu, na watu wa jinsi ile inasemekana walikuwa wana mavazi maalum, na lile vazi lilikuwa linamtambulisha kwamba huyu ni wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akikaa mahali vazi linamtambulisha kwamba huyu ni kipofu na ni ombaomba. Tumezoea kumuona kipofu mmoja alikuwepo hapa mjini anaitwa Matonya. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo alikuwa anatambulikana hata jinsi alivyo mavazi yake na staili yake, alikuwa analala anainua mkono achoki. Wagogo mpo? Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bartimayo amekaa sasa, anawaza tu, watu wanapita, kishindo kinapita. Yamkini akamuuliza, akamgusa mtu mmoja, kuna nini? Akaambiwa Yesu Mnazareti anapita hapa. Bartimayo akaanza kukumbuka kwamba nimesikia habari za huyu jamaa, nimesikia akiponya, akitenda mambo makubwa. Na labda aliwaza ombi lake kubwa, alitaka siku akutane naye. Kwa hiyo akawaza ndani ya moyo, leo amepita kwenye anga zangu, kwa hiyo sitakubali kunyamaza. Sikiliza Mtanzania, shida yako ajui baba yako, shida yako ajui jirani yako, matatizo yako unajua we mwenyewe.
Hata ukiwa unapita kwenye hali ngumu, watakuja watu watakutia moyo, watakwambia tuko pamoja, lakini maumivu unayasikia wewe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo akafika mahali akaona, hapana, sitakubali kunyamaza. Biblia inasema akaita Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Ule umati wengine wakafika wakaanza kumnyamazisha. Nikawa nafikiri labda wanamziba hata mdomo, lakini anakomaa, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipoita, sikiliza, Yesu sikio lake sio zito hata akashindwa kusikia. Akasikia. Maandiko yanasema akageuka akamwambia mwiteni. Wakaenda wakamfuata wakamwambia inuka, anakuita. Bartimayo akasimama akatupa vazi lake. Maana yake aliondokana na ile hali aliyokuwa nayo, aliondokana na kikwazo alichokuwa nacho. Jambo la pili, anafika kwa Yesu, anaulizwa swali, unataka nikufanyie nini? Sikiliza, Yesu anaponya wenye haja ya kuponywa. Tunaenda sawa sawa. Kuna mahali fulani tulikuwa tuna mkutano, mhubiri alikuwa anahubiri. Wakati tuko kwenye maombi, Mungu akanionyesha kitu. Nikaona miti inainuka. Nikauliza tafasiri yake nini? Mungu akaniambia leo viwete watatembea. Na siku wakawekwa viwete. Nikamwambia mhubiri, kuna jambo Mungu amesema na mimi, utakapokuwa unaomba ukiombea viwete watapona. Akaniambia nimeona hicho kitu. Kwa hiyo viwete wakaletwa mbele wakaanza kuombewa. Mhubiri anakomaa anaomba, viwete hawainuki. Anakomaa anaomba, viwete hamna anayeinuka. Akamuuliza Mungu shida nini? Akawauliza, waulize wanataka nini? Kiwete wa kwanza akasema niombee, nataka mke. Kwa hiyo Bartimayo anapotokewa na Yesu, angeliweza kusema nataka pesa, angeliweza kusema nataka mali, lakini alijua kikwazo nilicho nacho, macho yangu ni mabovu. Kwa hiyo haja ya moyo wake, shauku yake Mungu aliiona, alijua nataka kupona macho. Lakini lazima useme. Unapokutana na Yesu, acha maneno. Nenda kwa Yesu, mwambie Yesu, nimekuja, mimi ni mzinzi, nimekuja, mimi ni mlevi, nimekuja, mimi ni mwizi, nimekuja, mimi ni mchawi, nachotaka uniokoe, unigeuze niwe mtu mwingine. Tunaenda kwa Yesu na maneno mengi. Unajua Yesu sijisikii vizuri, kwani hajui? Bwana anauliza unataka nikufanyie nini? Paulo mhubiri akashangaa. Mwingine akasema naomba nipate baskeli. Kwa hiyo anataka akae katika hiyo hiyo hali. Mmoja tu akasema nataka kusimama, na akasimama. Kwa Mungu anakuponya kulingana na kiu. Mungu anaangalia nia yako ya ndani. Tunaenda sawa sawa. Mungu anawaponya wenye haja ya kupona. Ndio maana nikakwambia usikubali kunyamazishwa. Watu wanaweza wakakunyamazisha. Bartimayo, umati ulikuwa takribani watu 2000, lakini mtu mmoja tu aliyetambua shida yake, aliyetambua tatizo lake, hakukubali kunyamazishwa. Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, potelea mbali watu wanipige kelele, watu waninyamaze, sitakubali kunyamazishwa. Maana hapa nilipokutana, nimekutana na mbeba uzima. Nitakapokwenda kwake na kueleza haja ya moyo wangu, huyu Yesu ndiyo mwenye majibu. Nimekuja kukuambia majibu hayapo kwa mganga wa kienyeji, majibu hayapo kwa mitume na manabii, majibu hayapo kwa mtu yeyote. Yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndio mwenye majibu yako, huyo ndio anaweza na mamlaka. Mpigieni Yesu makofi, glory. Haleluya, haleluya. Unakuta mtu anamtukuza mtu utafikiri Mungu.
Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, wewe ni cha mtoto. Nikamuuliza cha mtoto nini? Akaniambia sisi nabii wetu, akamtaja. Yaani akikugusa na mkono wake umepona. Nikamwambia shauri yako, mimi naguswaga na mkono wa Yesu, sio wa mwanadamu. Kwa lazima tupishane. Akaniambia wewe wajuzi juzi. Nikamwambia wajuzi juzi sawa, tusilinganishe. Kama unabisha weka game mimi na nabii wako, ngoma ipigwe ijulikane. Atumie hivyo vitakataka vyake na mimi nije kama nilivyo mtoto wa kingoni na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, Yesu anaweza. Kama unataka kumjaribu, njoo ujaribu tu, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapo ulipo, huyo nabii amekusaidia nini? Akanambia nilikuwa na matatizo mengi. Nikamwambia hata hilo tatizo la kumwabudu nabii tatizo bado. Usinitishe Bwana. Si unataka tupeane live kweupe bila chenga. Nikamwambia hata hilo tatizo. Nikamwambia okay, sasa mimi nataka tupange siku mimi na wewe. Halafu kachukue vifaa, wanaita vifaa vya kiroho. Mimi sijaona kwenye Biblia. Kachukua vifaa vyako vya kiroho. Halafu hapa aje mgonjwa. Tutafute mgonjwa hapa. Halafu wewe utumie vifaa vyako vya kiroho na mimi hivi hivi nilivyo nimuite Yesu. Mungu atakayejibu hapa hapa tunasilimishana. Akanambia sawa. Nikamwambia usichelewe sana maana nina mkutano sehemu. Yule bwana akachelewa, akanikuta kwenye mkutano. Akaja mama na kansa kabisa. Halafu wakati wa maombezi nikawa naomba. Mimi nilikuwa sielewi kabisa. Wakati namkaribia yule mama nikaanza kusikia harufu. Nilipomkaribia zaidi harufu ikawa kali. Nikamshika tu mkono, nilipomwombea akadondoka. Siku ya pili akaona hali imebadilika. Siku ya tatu akamfuata mchungaji, akamweleza, nilikuja hapa, unakumbuka nina kansa nimeombewa nimepona. Akasema huyu mhubiri kiboko. Nikamwambia mchungaji usinitafutie kesi, mimi sio kiboko. Kiboko ni Yesu. Sasa mimi mtoto wa kingoni na kiboko gani? Inyumbi bombie jipiti gari mipiti Land Rover tu. Mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu hana ubaguzi, hata wangoni anaokoa. Si wanasemaga mngoni mpe mke afiki? Mimi ukinipa anafika na atajaa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoingia ndani anaondoa asili. Anaondoa asili ya kibinadamu, anaweka asili ya uungu. Hautakuwa unafuata wanaume wa watu wala wake za watu, bali ukimuona kila dada hautamuita dem, utamuita dada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Kama unampenda sema amina. Akapata taarifa, akasema hamna kitu, mkwala tu. Nikamwambia mchungaji, kabla sijasimama atoe ushuhuda. Akaja na shemasi wa huko kwenye vifaa vya kiroho. Halafu akasikia mama anasema, niliwekewa mkono hapa, wala sikupewa chochote, nimepona kansa. Nikamtafuta wakati ni madhabahu, nikamwambia njoo, unavyo vifaa vya kiroho? Akaambia tutaongea baadaye. Nikamwambia hapa hapa navitaka. Tukaendelea na mkutano. Wakati wa maombezi Roho Mtakatifu akamshukia akala mweleka. Walikobeba kupeleka nyuma, nikasema msimuombee, muacheni. Nami nikamwambia mapepo, kama mna mpango wa kunyonga nyonga kwa jina la Yesu, mpaka anipe vifaa vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu wa kweli ajulikane. Usikubali kunyamazishwa.
Kuna watu wamenyamazishwa na magonjwa. Mtu anakuja anakuambia sisi tuna ugonjwa wetu, sikoseli ni ugonjwa wetu. Nani kakwambia sikoseli ugonjwa wako? Eti sisi hatuolewagi, tunazaliaga nyumbani. Nani kakwambia? Isaya 34:17 anasema hapana mtu atakayekosa mwenzake, lakini utampata ukiwa ndani ya Yesu. Kuna watu wengine ukimwambia wasala wokovu anakuambia nina dini yangu. Mimi sihubiri dini hapa, nahubiri uweza wa Yesu Kristo, wokovu ambao ni mwanadamu kumta Mungu kumtafuta mwanadamu. Lakini dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana unakuta kuna Mungu anaitwa Kambageu. Tunaenda pamoja. Usikubali kunyamazishwa. Shida yako unaijua we mwenyewe, matatizo yako unayajua we mwenyewe. Hao watakuimbia tu, wana mtindo, wanaimba, wanasema mapenzi sisi tunayo ya kulala kaburi moja na wewe, lakini kaburi lako dogo sana. We badilisha wimbo, sema tuongeze kaburi muingie, uone kama watakaa. Wanadamu wana maneno sana, wana maneno mengi sana, lakini Mungu analo neno ya kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye. Rapakorabasata. Pigia Yesu makofi. Sikiliza, Bartolomayo angelinyamaza, uponyaji usingekuwa kwake. Alikuwa tegemezi, sio muda wote alivyokuwa anaomba anapata. Alikuwa tegemezi. Upofu, nilikwambia dhambi inaharibu akili, inapofusha akili. Unakuta mtu mzima anaenda gesi imeandikwa hatari, ukimwi unaua, lakini ndio kwanza anaingia, anaona huyo. Dhambi. Itwa mlevi, hilo ni vazi umevishwa. Unaitwa kahaba, hilo ni vazi umevishwa. Ukipita wanajua. Si unajua kuna mavazi yanamtambulisha mtu. Ukimwona askari kavaa, unajua huyu ni askari. Na ukiwaona wale wanaobanaga maziwa kama vifaru vya Osama, unajua huyu agemunu agebeke. Ibutu tu sio ibutu tu, ipatama. Kwa hiyo unajua huyu sio mwenzangu, kwa sababu tunatofautiana. Ndio maana nilikwambia jana, wakati Mungu Yesu ameniokoa nikabadilishwa hata muonekano, hata mavazi. Fikiri unavaa tight imebana humu unatembea, halafu umevaa singlet unatembea umeangalia chini hivi, yani kama sokwe si sokwe. Upofu. Yani unachokiona kibaya kwako ndio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia habari nyingi sana, nikaitwa majina mengi sana. Sikiliza, sio story. Kama kuna askari wengine pale wako hapa wanafanya chang'ombe wataelewa. Mimi vituo vyote vya polisi nimelala, vyote vya Dar es Salaam, kwa sababu ya ukorofi tu, upofu. Na unaambiwa kabisa, mbona ulivyo na unayoyafanya tofauti. Lakini mimi naona safi kwa sababu tuko na masela. Kila mtu anataka ajulikane. Mimi wananiita mwamba. Kuna wengine wana majina mpaka ya mundu. Mtu anaitwa mundu, mundu wa kukalia kati ya majani. Mtu anaitwa mundu. Nimekuja kukuambia hivi, usikubali kunyamazishwa. Kila mmoja hapa ana mahali anapita. Ndio maana Yesu ni mwingi wa huruma. Mkutano huu haujaja kwa bahati mbaya, umekuja kukusudia wewe unayesikia sauti hii. Nilipokuwa Mwanza Nyasaka, wakati ninahubiri, aliletwa mama amekaa kwenye kiti, halafu amevilingishwa nguo. Nikaanza kumwambia Mungu kuna shida gani? Mungu akaniambia nishuke niende. Nilipofika pale, hii miguu yote inamwagika damu. Nikamuuliza mama shida ni, asema huu ni Mwaka wa 7 ninaumia hivi na damu inatoka. Nikamwambia shida ni, anasema hospitali wanasema ni ugonjwa lakini haujulikani ugonjwa gani. Nikamwambia sasa mama, tatizo hili ni kubwa kwa wanadamu. Anasema we baba, we acha tu. Kama kuomba nimeomba, nimefika mahali nimeshachoka. Nikasikia moyoni amenyamazishwa na ugonjwa. Sikiliza nikwambie, Mungu hana shida na mwili, ana shida na roho. Umenielewa ninachosema? Mungu ana shida na roho yako. Lakini kama kuna kusudi bado, uwe na uhakika lazima atakuponya kwa utukufu wake. Nikamuuliza mama, sasa umefanya? Sema nimeenda mpaka kwa mtu fulani alikuwa anajiita Mungu mtu. Amenimwagia na cha kunimwagia hamna kitu. Nikasema sasa tunafanyaje hapa? Nikamwambia unaweza kusimama? Akasema siwezi hata kusimama. Nikamwita mchungaji Sila, nikamwambia njoo tumuombee huyu. Wakati natafakari nikakumbuka neno moja, kuna mwanamke alitoka damu miaka 12. Sasa huyu miaka yote hii damu inatoka. Nikasema wewe mama, Mungu alishakuponya. Usingeweza kutembea damu inatoka hivi. Kuna maombi mengine ubadilishe, unashukuru tu. Akaniambia mwanangu, wewe acha tu, mimi hapa nilipo nasubiri tu kuondoka. Nikamwambia hautakufa, utaishi. Tukaanza kuomba pale. Ghafla nikaona kama wadudu wanatoka kwenye miguu. Kwa nikawa naomba na kanyaga wadudu. Nikikanyaga nalalamika, naumia. Tukaendelea kuomba dakika 45. Ghafla nguvu za Mungu zikashuka. Yule mama akaanza kurukaruka, kurukaruka, kurukaruka. Fikiri hawezi kusimama miaka 7. Halafu anarukaruka hapo. Nikamwambia mama, endelea kuruka mpaka leo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza kitu ambacho Yesu anaweza kufanya. Kwa nini unanyamazishwa? Mtu anakuja anakuambia wewe ni wa hivyo hivyo. Hapana. Mkimbilie Yesu. Nenda na shida yako kwa Yesu, mwambie Yesu, nataka kuwa mzima, nataka kuponywa, nataka kuondekana na hili jambo. Mungu ni mwaminifu. Mungu hajawahi kushindwa. Ngoja nikwambie story. Mwaka 2015 nikaenda hospitali kucheki afya. Tulienda kutoa damu, kumtolea mtu damu. Angalia, nikapimwa vipimo vyote nikaonekana niko sawa, lakini ini bovu. Nikaanza kutafakari sasa, ini bovu, halafu Yesu yuko huko ndani. Kwa hiyo nikienda kwenye maombi siombi, nalia. Mungu anakuangalia anasema huyu anataka nimfanyie nini? Kwa sababu usemi, unalia tu. Roho Mtakatifu akaniambia sema shida ni nini? Na nilikuwa ninawaza mpaka nasikia nyimbo zinaimba, tumpeleke mwana huyu. Hodi hodi Maria, tumemleta mwanao. Nasikia kabisa. Na shetani ananiambia uponi, unakufa. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa nawaza, nanyamazishwa kwa ugonjwa, namwambia Mungu, mbona unanipa mawazo? Si bora ningebaki niendelee kula Guinness na konyagi, nipoteze mawazo. Mungu ashukuriwe sana. Nikaingia kwenye maombi baada ya kufundishwa, tamka neno sio kulia. Nikapeleka shida yangu kwa Bwana, na Bwana mwenye huruma akaniitikia. Akalichomoa ini bovu akaweka zima. Tukarudi kwa daktari yule yule, tukaanza kubishana. Namwambia ulisema mabovu eh? Akaenda kupima mwingine anaona sifuri. Ananiambia mbona naona sifuri? Naambia bado mabovu, angalia vizuri. Mimi ndio niliyepima. Sasa kumepima ndio, lakini si mabovu. Naona sifuri ambayo haihitaji dawa. Sikubali kunyamaza. Nilimwambia Bwana shida yangu. Daudi anasema nikamulilia Bwana katika shida yangu.
Sasa utamuitaje kama usipomjua? Lazima kwanza Yesu akufahamu. Lazima akujue wewe ni nani. Unaposimama mbele zake asione dhambi, hakuone kwamba uko safi, haone damu ya mwanae ndio inasema ndani yako. Hapo ndipo Mungu anashuka kukusaidia, maana chanzo cha matatizo ni dhambi. Dhambi ilipoingia iliingia na adhabu ya mauti, yakaingia na magonjwa. Adui ndio ameleta magonjwa, wala sio Mungu. Yeye anasema nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kanifuata kijana mmoja akaniambia, nataka niongee na wewe, ni katibu wa kanisa mahali fulani. Tukaongea, tukaongea, akaniambia unajua nikwambie mtumishi. Nikamwambia niambie. Unajua mimi na ukimwi. Nikamwambia umeupataje? Ah, si unaelewa? Nikamwambia sielewi, niambie umeupataje? Sifanye unakuja hapa eti sinaelewa. Naelewa nini? Unaelewa mwenyewe ulikopata. Akaniambia unajua kuna dada nilikuwa naye, halafu ghafla ndio hivyo tena, ndio hivyo nini? Sema. Akasema tukaanguka. Nikaanguka, mlianguka chali kifudifudi. Akasema mbona unanibana sana? Nikamwambia nataka kweli, mlifanyaje? Ah, tulizini. Kaambia ulizini. Safi. Mshahara wa dhambi. Nikamwambia sasa unataka niombeje? Ah, niombe Mungu aniponye. Nikamwambia nataka niombe kwanza mapele yaje, ili uwe na adabu. Uwezekani uko kanisani alafu unachezea kanisa. Kwa tuombe Mungu hapa mapele yaje. Akanambia nisikilize, hata Yesu aliwahurumia watu. Nikamwambia sawa, Yesu aliwahurumia watu, lakini kuna adhabu Mungu wengine aliwapa. Ndio maana alimwambia Daudi, nikuweke kwa adui zako au uangukie kwangu. Kwa hiyo sasa adhabu ya kwa Mungu ndio ipata mapele ya kutosha, alafu tutayatoa. Unasemaje? Akamwambia mtumishi, naomba ufikirie vizuri. Nikamwambia sio kufikiria, piga magoti niombe mapele yaje. Nikasikia ndani yangu huku ndani huzuni, nikamhurumia, nikamwambia inuka, nikamkumbatia, tukaomba sala ya toba. Nikamwambia Mungu naambukiza uhai uingie ndani yake. Alafu nikamwambia kesho nenda kapime, alafu utaniletea majibu. Akaenda kupima, ananipigia simu, mtumishi uko wapi? Naambia niko nyumbani. Ah, mtumishi upo nyumbani? Anacheka. Ngoja kwanza nifanye mpango. Nikamwambia okay sawa, fanya mpango. Kafanya mpango, nikasikia M-Pesa imesoma 50,000. Nikajua huku tayari mambo yamepoa. Nikamuuliza kuna kitu gani? Anasema Bwana ametenda, sina tena HIV. Nikamwambia kamfuate yule dada umwombe naye apone. Sasa mimi nawezaje? Nikamwambia nenda kwa uwezo huo huo, Mungu atakusikia. Weka mkono, hamu ukimwi utoke. Kaniambia nitamleta kwako. Nikamwambia ukimleta kwangu naomba umuoe huyo huyo. Sasa unataka nani aoe? Sasa nitamuoa na ukimwi. Nikamwambia ukimleta hapa naomba maombi uoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali kunyamazishwa. Kuna wakati kweli unapita kwenye changamoto ngumu, mazingira hayatii moyo, na unajaribu kila njia, unakosa na msaada, unabaki peke yako. Hata ukitafuta ule rafiki aliyekupenda akasema nakupenda rafiki yangu sana, kwenye changamoto anakukimbia na kuacha. Lakini yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo, yeye anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Huyo hatakuacha, huyo hatakuacha, atatembea na wewe, ataishi na wewe, hata unapolala yuko pamoja na wewe, hata mapepe hatakuchezea. Ninakumbuka rafiki zangu wakati naokoka wakanitenga, wakaniambia huna mpango tena, wakaniambia utapata msaada. Nikawaambia sawa, msaada wa wanadamu unakukashifiwa, lakini bora niende na Yesu. Hata kama mnanikataa, Mungu atanipa ndugu. Mungu bado hajaniacha. Leo inataka nikwambie, Rafiki zangu wakipata matatizo wanasema mtafuteni Samsoni. Nataka nikwambie heshima niliyonayo sio kwa sababu ninahubiri, ni yule Yesu niliyembeba. Punda anaingia Yerusalemu, anaimbiwa hosana hosana. Punda anaingia Yerusalemu, anaimbiwa hosana, sio kwa sababu ni punda, ni kwa sababu amembeba Yesu. Ninakutia moyo kanisa, uliyemshika Yesu, usimwache Yesu hata kama mazingira ni magumu. Ndugu wakuache sawa, wakukatae sawa, hata kama unapita kwenye hali mbaya, rapa kayanama, shikamana na Yesu, shikamana na Yesu, wala usimuache, wala usimuache, wala usimuache Yesu. Yeye hatakuacha, hatakuwa pamoja na wewe. Ninasikia kumtia moyo mtu hapa, umeokoka ndugu amekukataa, wacha waende. Hata kama kuna mtu alikuchumbia amekukataa, muache aende. Bwana atakupokea mbele, atakupokea Jehova, atakupokea. Biashara imekufa, ndugu amekwambia umepotea, wewe kama uko na Yesu, Mungu anainua tena. Rika sakarara, upigieni Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Ninampenda Yesu wa Galilaya, maana uweza wake haupimwi na chochote, uweza wake haufananishwi. Pendo la Baba halifananishwi, pendo la Mungu wetu halilinganishwi na chochote, wapendwa. Haleluya, haleluya. Rapakoraba. Ninaona mtu mama unatupiwa vilago, unaambiwa nenda, nenda, na unalia. Sikiliza, Mungu uliyemfuata hatakuacha. Kandarapa korabasa, wala usilie, waache wakukejeli, waache wakwambie maneno, kila aina ya maneno. Huyu Mungu hatakuacha. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimechoka, sina kitu, halafu natembea naenda kanisani, wakanipigia simu rafiki yangu zangu, Mungu uko wapi? Nikamwambia niko hapa naenda kanisani, niko VETA. Njoo mara moja, tuna kikao. Kikao cha nini? Tunataka tuongee masuala fulani. Nikamwambia wapi? Wakaniambia baa inaitwa Omax. Nikamwambia siingii baa. Wakasema kwa nini uingii baa? Nikamwambia siwezi kukaa baa. Nikikaa baa mazingira hayo nayajua, kwa sikai. Nikasikia mmoja sasa, niliwaambia. Kwa hiyo basi tutatoa vitu, tutatoa vitu nje. Nikaambia sawa. Nilipofika pale, mimi nilikuwa nakunywaga pombe Guinness na kale kakonyagi kadogo, hapo ndio nakaa sawa. Bapa dogo. Wakaweka hapo Guinness mbili na kabapa, afu kale kabapa wakaweka 20,000. Wanachungulia wekundu, wamewatawanya hivi. Shetani muhuni kama muhuni wa Kariakoo. Halafu sasa mfukoni sina hata 100. Sasa tumefika hapo. Bwana tumia, nikasema kiti changu, akasema hapa. Hapa hapa unakaa unakunywa kinywaji na hela ya supu asubuhi. Nikamwambia okay. Nikawatazama. Nikamwambia sawa, kabla sijakaa hapa naomba tuombe. Si mnaniruhusu? Naomba hapa tuombe ili na mimi nikae kwa amani, nifungue ninywe. Tuko sawa sawa? Wakaanza kuangaliana, wakawa wanacheka. Nikajua huu ni mtego tu. Sasa na mimi nawakomesha. Nikamwambia mimi sikai, nataka niwatamkie baraka kikao chenu. Nikasema Mungu, katika jina la Yesu nageuza Kilimanjaro kuwa mkojo. Nikasema sikiliza, acha. Nenda bwana, nenda, chukua tu hela, nenda. Nikasema hapo sawa. Nikachukua 20,000 mfukoni, huku naimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Njaa isikunyamazishe. Hautakufa kwa njaa siku moja. Kama Yesu alilisha watu 5,000, atakulisha na wewe, atakujali, wala usitishike na chochote. Yesu ana vyote.
Kwenye mti anaitwa mti wa uzima, kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai, kwa yatima anaitwa mume wa wajane, baba wa yatima. Ameshajitosheleza siku zote. Yeye yupo, alikuwepo, atakuwepo milele yote. Oh, piga makofi kama unaelewa. Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu atakupa akili tu ya kufanya uishi. Na mimi nikatia mkwala Kilimanjaro kuwa mkojo. Na ingekuwa kweli. Wakasema sikiliza, acha, chukua hiyo hela nenda. Nikaondoka na 20 wekundu wawili mfukoni. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu katikati ya msitu. Bwana anakutokea hapo hapo. Usifikiri uko peke yako. Nikamwambia mama mmoja wakati anaenda kufanyiwa operation pale Gongo la Mboto, nikamwambia mama, madamu umeokoka, Yesu atakutangulia huko theater au utakufa. Akaniambia mwanangu, ni operation ya 4 sasa na naenda kutolewa tena uvimbe ule ule. Nikamwambia sikiliza, kama mwanzo ulienda peke yako, sasa Mungu wangu ataenda na wewe. Na ninaamini Mungu katikati atafanya jambo. Sikiliza, ni tarehe ya operation. Kwa hiyo anasubiri akafanyia operation. Ananiambia hata kuomba nashindwa kuomba. Mbona wengine ninawaombea wanafunguliwa, kwa nini mimi? Nikamwambia Mungu anakuacha kwa kusudi ili kupitia wewe watu wamjue yeye. Kaniambia ndugu zangu wameshachanga hela mpaka wamechoka, hapa nina madeni na hata hiyo operation ya kufanya ni hela nimekopa. Nikamwambia mama, sikiliza, ninasema neno hili kama masihi wa Bwana Mungu aliyeniita, aliyenipaka mafuta, nenda na neno hili, atakutangulia, atafanya mambo. Mama anaenda, anasema kila akifika mahali anasikia sauti ya Samsoni inamwambia Mungu atakutangulia. Mwisho akafika, anasema nimefika hospitali, mlangoni naingia, nikasikia tena Mungu atakutangulia. Anasema nikashika tumbo langu nikamwambia Mungu, kama uishivyo, uliyemponya hii ni Samsoni, nami nahitaji muujiza wangu sasa. Afu akaingia hospitali, madaktari wakamwambia sasa jiandae. Lakini akaja daktari bingwa akasema subirini kwanza, shida yake ni nini? Akasema huu uvimbe na operation hii sasa inaenda ya ngapi? 4. Sasa subirini kwanza mama, tukikupa dawa kwa muda fulani ukatumie, utarudi, tuahirishe kwanza operation hii tukupangie tarehe nyingine. Akasema sawa. Yule mama anasema nikapewa dawa ambazo nilikuwa nishakunywa, nikazichukua, nikageuza, nikarudi. Akanipigia simu, Samson mwanangu. Nikamwambia naam mama, nimerudi. Nikamwambia Mungu amekutendea? Akasema a bado. Namuuliza kuna shida gani? Akasema wamenipa dawa ninywe. Nikamwambia sikiliza, shika hizo dawa. Nikamwambia Yesu ndio anayeponya, sio hizo dawa. Na Roho Mtakatifu ataingia leo usiku, atafanya operation. Kikubwa usikubali kunyamaza, mwite Mungu katika shida yako, mweleze Mungu tatizo lako. Sio unaenda na wingi wa maneno, nenda na neno la Bwana. Mwambie Mungu, wewe walikulilia katika shida zao, ukalituma neno lako lituponye, nami nataka kupona. Ndio Bartimayo alichokisema, nataka kuona, sio pesa, sio kama wale viwete, nataka mke. Yule mama anasema usiku alipokuwa anaomba, ghafla akalala, akaota ndoto, kuna mtu kaja amevaa kama daktari, kaingia kwenye chumba, halafu amefika kwenye tumbo lake, akaweka mkono, kikatoka kitu kama mpira, halafu pale kwenye tumbo pakajifunga. Halafu alipoondoka yule mtu kufika mlangoni, akamwambia bye bye. Mama alipoinuka akasema nimeambiwa nakufa, bye bye.
Sikiliza, shida inapokamata hata msaada unaona tatizo, kwa sababu shida inaharibu mpaka akili. Sikamuuliza yule aliyekuwa anaumwa miaka 38, anauliza unataka kuwa mzima? Eti mimi sina mtu wa kunidumbukiza. Ah, swali, unataka kuwa mzima? Ndio ilivyo dhambi. Dhambi inakuharibu, unachanganyikiwa kama mlevi, ubwabwa unaita ubwabwa. Nikamwambia mama, mbona sio hivyo tafasiri yake? Nikamwambia weka mkono kwenye tumbo, tukaomba. Afu nikamwambia usinywe dawa. Nisio, nikamwambia usinywe, ikifika tarehe nenda. Akanambia sawa, kwa neno lako mtumishi wa Bwana. Nikamwambia kama Mungu wangu aishivyo, usinywe, nenda tarehe ikifika. Ikafika tarehe, amekwenda hospitali, amechekiwa, wanaona uvimbe hamna. Akasema daktari, unasemaje? Akasema sioni kitu, uvimbe hamna. Sasa daktari, umeenda wapi? Akamwambia inuka ukague. Anabonyeza huku, ulikuwaga hapa wapi? Hapa hamna. Umeenda. Nani kafanya? Yesu. Maana yake nini? Akukubali kunyamaza. Ndio maana nimekuja nimekuambia hivi, usikubali kunyamazishwa. Tatizo lako ni la kwako mwenyewe, acha kupambana na hali yako, nenda kapambane na hali yako ukiwa na Yesu. Yesu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyotokea, lakini ukisema ukae ulielie, hayatatokea. Hayatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu mmoja hapa. Unapita kwenye hali fulani na umefika mahali umenyamaza kimya, hata kuomba umeshindwa, na amekuja mtu anakuambia sikiliza, twende mahali kwa mtaalamu. Biblia imesema jisaidie na Mungu atakusaidia. Hilo andiko limeandikwa kitabu gani? Na kuna mwingine hata hujaokoka unasumbuka tu, na ndio maana mnajazana kwa mahali fulani. Hawazungumzi chanzo cha matatizo. Chanzo cha tatizo ni dhambi. Dawa ya dhambi ni Yesu. Tunaenda sawa sawa. Kwa lazima umpate Yesu aingilie kati akuponye magonjwa yako. Na ndio maana nikakwambia utamuhitaji usimjua. Kwa cha kwanza lazima tunafanya ushenga kukuunganisha na huyu Yesu, na unaondoka na Yesu wako. Na jioni ya leo yuko Yesu hapa kukusaidia, wala si story. Nataka nikwambie ukitoka hapa unatoka wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mama yangu, nilikuwa nataka aje awaeleze, lakini bahati mbaya kuna mahali ameenda, lakini kwa neema ya Mungu atakuja, mtamuona mama yangu. Sikiliza, usikubali kunyamazishwa. Dunia ilipofika imefika pabaya. Wanadamu hawana tumaini. Leo kila kona ukifika, mpaka makanisani watu wanaogopa kusalimiana, wanasema ni corona. Corona ni nani? Corona ni jina tu. Liko jina moja tu. Linapotamkwa hilo jina, corona anasalenda. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu iambie mifupa mikavu. Sikiliza Mtanzania, nimekuja kukuambia matumaini yanapatikana kwa Yesu peke yake, wala sio kwa kuvaa barakoa, wala sio kwa kujifukiza, ila ni kwa Yesu peke yake. Tanzania ili tuwe salama, tunamhitaji Yesu. Leo vijana wanapotea kwa madawa ya kulevya, vijana wanapotea wanakufa tena umri mdogo, kwa sababu shetani anataka vijana, shetani anataka mabinti. Nguvu kazi ya taifa inapotea. Tunasimama katika jina la Yesu aliye hai. Hatutanyamaza kwa ajili ya Tanzania, hatutanyamaza kwa ajili ya Tanzania. Ninawaambia wana Mbagala, mtakapoinuka kwa Bwana, Baba ataondoa. Hakuna kinachomshinda Jehova. Hata kama masoko yanaungua, twendeni kwa Yesu. Yesu ndio anayo majibu, wala sio wanadamu. Yesu ndio mwenye majibu, wala sio serikali. Tumaini la Tanzania liko mikononi mwa Mungu aliye hai.
Iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Lazima Tanzania Yesu ajulikane. Ninawaita wa Tanzania jioni ya leo, twendeni msalabani. Usikubali kunyamaza. Iko damu inanena mema, iko damu inanena mema. Aliyetuvusha wakati ule bado yuko hai, hajaondoka. Ule mkono uliotupigania bado una uwezo wa kutupigania. Tutavuka salama. Umeingia 22 kwa kusudi la Bwana ili usikie neno hili. Bwana anataka usikubali kunyamazishwa, anataka uje kwake, anataka ubadilike. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako nikuombee.
Ninakuita Roho Mtakatifu, ninakuita Roho Mtakatifu. Baba, liangalie kundi hili, liangalie kundi hili, zungushia wigo wako wa moto katika jina la Yesu. Uliyekuja mbele, sema na mimi maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi nimejitambua, mimi ni mwenye dhambi. Jioni ya leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ee Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu inisafishe, initakase. Ee Yesu, ninakuomba unipokee, ninakuomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo leo ninamkataa shetani na maagano yote niliyoingizwa kwa kujua na kwa kutokujua. Nina katika jina la Yesu. Huyo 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 anaenda, huyo huyo anaenda, anaenda, anaenda katika jina la Yesu. Huyo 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 anaenda. Wanaodondoka nisaidie, nipelekeni huku nyuma. Hawa wanakwenda. Haya mapepo, mapepo yanazuia, yanaenda, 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 yanaenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majini, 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 subiani, toka, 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 nenda, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu. Ninauachilia moto, huo moto, huo moto, huo moto, fire, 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 fire katika jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea, pokea moto, inua mikono, pokea huo moto, huo moto unapita kwenye mikono, huo moto unapita kwenye mikono, huo moto unapita, unatembea, unatembea katika jina la Yesu. Majini hayo yanaenda, hayo yanaenda, yanaenda, yanaenda katika jina la Yesu. Nenda kwa jina la Yesu. Mwachie huyo msichana, mwachie huyo kijana, mwachie huyo mama, achia katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Rapakayana rababababa, rikarababababa, rikarababababa, rikarabababa. Hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inatembea. Watoto, iko nguvu. Ibilisi achia watoto, Ibilisi achia, ondoa mkono wako kwa jina la Yesu.
Yes. Fanyeni haraka, andikeni hayo majina, nataka tuombe kwa ajili ya wagonjwa kwa dakika chache. Rabo saka. Rapa. Rika saka. Nisikilize, kama uko hapa unaumwa, shanda la bakori ya masika. Kama uko hapa unaumwa, inua mkono wako juu. Kuna nguvu ya Mungu kukusaidia. Shanda la bakori ya masika tarabasi. Inua mkono wako juu. Kama uko hapa unaumwa, rapa kayanda rabasata. Rika raba baba sikiribosaka. Ikarabakaya. Hatua ya pili, songa hapa mbele. Shanda riakasika tarababa. Riakasiki tiribosika taraba. Rapa korabasika. Wewe unaumwa, songa hapa mbele. Shaka rapa koramasika tarababa. Rabasiki ribosanda rabasiki. Njoo, njoo tu, Yesu yupo anaweza. Shaka rapa koria masanda.